إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo katika siku yetu hii ya leo ndani ya msikiti huu ambao kwa mara nyingine, mara mwisho ndio kuja kutoa hutuba katika msikiti huu miaka ya nyuma kidogo. Kwa hiyo leo kwa mara nyingine nafika katika msikiti huu kwa ajili ya kunasihiana mambo yanayofungamana na dini yetu, na mada ambayo niliyokuwa nimepangiwa katika mnasaba huu wa kunasihiana inasema umuhimu wa kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mada hiyo mimi nitakuwa nimeipa unwani ahamiyatu ittibai sunnati rasulillah, umuhimu wa kufuata sunna za Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na tuelewe, fa inna Allah tabaraka wa taala, kwa hakika Allah tabaraka wa taala lam ya'muruna bimutaba'ati nabiyhi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajatuamrisha sisi jambo la kumfuata mtume wake alayhi salatu wassalam, illa isipokuwa li'annahu la tariqa ila alwusuli ila mardatihi, kwamba hakuna njia ambayo tutakayoweza sisi kuipita njia hiyo tukafika katika jambo zima la kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, illa tariqa nabiyihi, isipokuwa njia ya mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo hiyo ndiyo njia ambayo atamaha Allahu, Allah alikuwa ameitimiza njia hiyo na akaifanya kuwa ni njia ambayo ilikuwa kamilifu, wartadaha, na akairidhia njia hiyo, jalla jalaluhu liibadihi, kwa waja wake kuwaona kwamba wanaipita katika njia hiyo. Kwa hiyo mja yoyote ambaye atakayeonekana kwamba anapita katika njia isiyokuwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi huyo amekasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ili wewe upate radhi za Allah, ili wewe uridhiwe na Allah, ni lazima uipite njia ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameiasisi na akawaachia masahaba zake, yeye akawa ni mwenye kuondoka duniani, masahaba wakawa wamefungamana na njia hiyo. Basi wewe ili upate radhi za Allah lazima uipite njia hiyo. Wartadaha liibadihi, na akairidhia njia hiyo kwa waja wake, haithu qala fi kitabihi, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika kitabu chake, alyawma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo Nimekamilisha juu yenu au nimekamilisha kwa ajili yenu dini yenu. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala amemshushia maneno maalumu mtume wake, akawaambia awaambie waja wake, alyawma akmaltu lakum dinakum, siku ya leo mimi Mola wenu nimekamilisha kwa ajili yenu dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nikatimiza juu yenu zile neema zangu, wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndiyo dini. Kwa maana Uislamu aliokuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo ambao Allah alikuwa ameuridhia. Kwa hiyo yeyote ambaye atakayedai kwamba yeye ni Muislamu akesha akaambiwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ameamrisha haya na akakataza haya, akasema hapana bana, mimi ni Muislamu na hiari ya kufuata na nina hiari vile vile ya kutokufuata, huyu bila shaka atakuwa katika makasiriko ya Allah, na hatoweza kuwa yeye kwamba anafuata yale ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu, tuelewe, inna ahla sunnati wal jamaa, kwa hakika watu ambao walishikamana na sunna na wakafungamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kisawasawa, humul firqatu najia, hao ndiyo pote ambalo lilikuwa limeokoka, ndiyo kundi ambalo lilikuwa limeokoka. Na kundi hili sio kwamba labda lina kiongozi wake maalum, la, bali kiongozi wake ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba atafutwe kiongozi wa Ahli Sunna wal Jamaa ndio yupi. Hakuna kiongozi wa Ahli Sunna wal Jamaa isipokuwa kiongozi wake ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi nitaingiaje katika kundi hilo? Kwa maana wewe utaingia katika kundi la Ahli Sunna wal Jamaa kwa kule kuyafuata kisawasawa kiukweli kabisa yale ambayo alikuja nayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, ukahakikisha kwamba hayo unayatabikisha, unayaingiza katika maisha yako. Kadhalika wale ambao waliokuwa wamekuzunguka katika maisha yako, mke wako, watoto wako, jamaa zako, ndugu zako, kaka zako na rafiki zako na shoga zako na kila ambaye unamjua kwamba huyu ni katika watu wangu wa karibu, ukahakikisha kwamba wao wanafuata yale ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili wao wawe ndani ya kundi hilo, kwa sababu hakuna kundi ambalo litakalookoka isipokuwa kundi hilo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema umati wake utafarikiana makundi 73, yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja. Kundi moja lenyewe ndio hao ambao walioshikamana na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kisawa sawa. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa, watu ambao waliofungamana na mwenendo wa Mtume na wakashikamana nao na wakautabikisha na wakavumilia juu ya shida, juu ya dhiki, juu ya mabalaa na mitihani ambayo inawafika kwa kule kushikamana kwao na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, humul firqatu najia, hao ndio pote lenye kuokoka. Wa taifatul mansura, na ndio kundi ambalo lilikuwa lenye kunusuriwa. Alladhina, kundi ambalo akhbara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anhum, Mtume sallallahu alayhi wasallam amewatolea habari bi annahum yasiruna ala tariqatihi, kwamba wao wanatembea juu ya njia yake, kwa maana wanakwenda katika mwenendo wake Mtume alayhi salatu wassalam wa ashabihi, na mwenendo wake na mwenendo wa masahaba zake alkiram, duna inhirafi, pasi na kwenda kombo, pasi na kupinda, pasi na kuwa na iwijaji kwa wao, pasi na kuwa labda kwa wao kuna khiari, wakati Allah na mtume wake tayari wamekwisha kuhukumu, bali wao wanafuata. Fahum ahlul islam, basi wao ndio watu ambao Waislamu kisawasawa. Pale Allah aliposema waraditu lakumul islam dina, na nimeridhia kwa ajili yenu nyinyi Uislamu kuwa ndio dini. Kwa hiyo ahlus sunna wal jamaa ndio watu wa Uislamu wa kisawasawa. Wako ambao wanasema sisi ni Waislamu tunaofuata Uislamu, lakini madhari zao, muonekano wao, tabia zao na akhlaki zao na suluki zao na yale maisha yao ambayo wao wanaishi yako mbali kabisa na mwenendo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Almuttabi'una lilkitabi wa sunna, hao ahli sunna ndio ambao wenye kufuata kitabu na sunna. Almujanibuna liturqi ahli dhalali, ni wenye kujiepusha na njia zile za watu waovu, kwa maana wao wamejiweka mbali wakajitenga na kila njia iliyokuwa si sawa, wakajiweka mbali nayo, wakahakikisha kwamba wao wanafuata ile njia ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na njia hii, ndugu zangu Waislamu, hakuna mtu ambaye atakayeweza kuijua njia hii bila ya kusoma. Yani lazima mtu asome, akae katika utaratibu ambao uliokuwa wa elimu, elimu ambayo ilikuwa ya sawa sawa, ajue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam nini kaelekeza na nini alichokataza. Kwa kusoma ndiyo utaweza kujua hili la sawa na hili ni jambo ambalo kwa silo sawa, na lile la sawa ndio wewe watakikana kwamba jambo hilo uwe ni mwenye kulifuata, na lile ambalo kwa sila sawa basi wewe watakikana kwamba uliache, na lile ambalo kwa la sawa sio kulifuata tu ndio ikawa basi, bali ukahakikisha unalisimamia jambo hilo kwa nafsi yako, kwa mali yako, kwa kila hali yako, ukahakikisha kwamba jambo hili unalisimamia kisawasawa, linatekelezeka na linafahamika na ni lenye kuendelea, si lenye kukatika wala si lenye kuondoka na likawa lenye kusaulika, bali wasimama imara na unahakikisha kwamba jambo hilo linakaa sawasawa. Sawa ikiwa wewe upo katika sekta yoyote ile, sawa ikiwa wewe upo katika sehemu yoyote, ima katika kazi ambayo wewe unafanya au wewe ni mwanafunzi upo katika sehemu na unajua kwamba hapa kuna mambo ambayo yanavurugwa, kuna mambo ambayo hayafanyi kisawasawa, hayatekelezwi kisawasawa, kama vile ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofahamisha, alivyofundisha. Kwa hiyo wewe ukasimama imara, ukaonekana wewe ni mstari wa mbele kuwa ni mtekelezaji, kisha ukahakikisha kwamba na wale ambao unachanganyika nao na wao vile vile wanasimamia imara, wanatekeleza yale ambayo yalikuwa ni sahihi na yale ambayo yalikuwa si sahihi wewe ukawa unajiepusha, basi unaingia katika kundi la ahli sunnati wal jamaa kwa kule kuyasimamia kisawa sawa, kiukweli, kiudhati, kiikhlasi yale ambayo yalikuwa ya sawa, na huku kao unatarajia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe waingia katika kundi hilo la wale ambao almuttabi'una likitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, tena almujanibuna liturqi ahli dhalali wasummu ahlu sunna, na hawa wameitwa kuwa ni watu wa sunna, wameitwa kuwa ni watu wa sunna likaunihim, kwa kule kwa kwao, tamassaku bisunnati nabiyihim, kwa kule kushikamana kwao wao na ule mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kule kushikamana na mwenendo wa mtume wao, watabau tariqahu, na wakafuata njia yake. Fa asbaha hadha ittiba'u huwa abrazu khasaisihim, ndiyo wakapambazuka wao, na pakapambazuka kufuata huku ndiyo ikawa katika alama na ikawa katika mambo ambayo wao waliohusika nayo yaliokuwa yako wazi, yaliokuwa yako dhahiri, katika udhahiri uliokuwa mkubwa sana, ni hili jambo la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawako tayari wao kuona kwamba mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam unafanywa ihana, unafanywa udhalilifu popote pale ambapo walipo, popote pale ambapo wanapokaa, popote pale ambapo wanapoishi. Hawakubali kabisa kuona yale ya Mtume yanadharauliwa, kuona yale ya Mtume watu hawana ihtimam nayo. Ahli sunna wal jamaa hawakubaliani kabisa na jambo hilo, bali wao popote pale ambapo wanapoishi watahakikisha kwamba yale ya Mtume ndiyo yanapata nguvu. Popote pale ambapo watakapofika wanahakikisha kwamba yale ya Mtume watu wanayafahamu na watu wanayafuata. Hawa wakapambazuka kwamba sifa ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wao ikawa iko wazi wazi, inaonekana tena, hahitaji tochi kabisa. Akionekana tu kwamba anajulikana kwamba yule ni katika watu ahli sunnati wal jamaa, anafuata yale ambayo walikuwa nayo wale wema ambao walikuwa wametangulia. Wama yumayizuhum an ghairihim, na ndiyo sifa ambayo inawapambanua wao kutokana na wengineo wale watu ahlu dhalal, Watu wapotovu, yale makundi ambayo yalikuwa yamepinda, yale makundi ambayo yalikuja na fikra zao, yalikuja na uoni wao, yakaacha kufuata yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakapambazuka ahlu sunnati wal jamaa, wakapambazuka hawa, wakawa kwamba wao wanafuata wema ambao walikuwa wanatangulia, kwa maana wakafuata mwenendo wa Mtume kwa ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia. Watatabayanu mada ahamiyati itibai rasul, na panabainika ule upeo wa umuhimu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anna ghayata min khalqi llahi lilkhaliqa, tuelewe kwamba lengo na upeo wa Allah subhanahu wa ta'ala kuumba kwake wale viumbe, an yaabuduhu wahdahu, lengo Allah la kutuumba sisi viumbe, kutuweka katika huu ulimwengu ni kumwabudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ambaye hana mshirika. Wa annahu lam yakun lahum sabilun litahqiqi dhalika, na kwamba kwa wao hapatopatikana njia ya kuweza kulithibitisha jambo hilo illa bi an yubayyina Allahu lahum kaifa yuhaqqiquna ma khuliqu liajlihi, isipokuwa Allah awabainishie hao viumbe wake vipi wataweza kuthibitisha na kuhakikisha na kulidhibiti lile lengo ambalo wao walikuwa wameumbwa kwa ajili yake. Kwa maana wao wataweza kulithibitisha vipi? Allah ndo kashatuleta katika ulimwengu na akatuweka katika ulimwengu, akataka kwamba tumwabudie yeye. Sasa haitowezekana sisi kuweza kumwabudia Allah kisawasawa kama vile ambavyo Allah anavyotaka, na haitowezekana sisi kufuata amri za Allah kisawasawa kama vile ambavyo Allah anavyotaka, na haitowezekana sisi kuacha makatazo ya Allah kisawasawa kama vile ambavyo Allah anavyotaka, isipokuwa Allah atubainishie sisi viumbe vyake vipi tutaweza kulithibitisha jambo hilo la kutekeleza amri zake, la kuacha makatazo yake na kumwabudia yeye kama Allah anavyotaka, kwa sababu sisi ni viumbe wake. Haitowezekana tukasema ndo tushaekwa katika ulimwengu, sasa tufanyeje? Mtu afanye anavyoona yeye. La, bali Allah akaweka utaratibu maalum wa kutubainishia sisi na wa kututhibitishia kwamba lile lengo tunaweza kulifikia. Lidhalika, kwa ajili hiyo, arsala ilaihim rusula, Allah akatuma kwa hao viumbe, akatuma mijumbe, akawaleta mijumbe liyadulluhum, ili wawajulishe hao viumbe. Kwa maana akaleta mijumbe ili awajulishe hao viumbe kuhusiana na Allah kwamba sisi ni wajumbe kutoka kwa Allah. Wale mitume wakaja kwa nyumati tofauti tofauti, wakawajulisha viumbe, wakawaambia sisi ni wajumbe kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ametutuma na sheria zake. Kwa hiyo wajumbe wakatumwa, wayurshiduhum, na wajumbe walotumwa kwa viumbe kuja kuwajulisha viumbe na kuwaongoza litariki, kuwaongoza katika ile njia almusilati ila tahqiqi muradi llahi minhum, njia ambayo itakawafikisha wao katika kuthibitisha ule muradi wa Allah, yale makusudio ya Allah ambayo anayataka Allah yatoke kwa viumbe wake. Wayubayinu lahum, na wawabainishie hao viumbe sabila alhuda, ile njia ya uongofu, liyaslukuhu, ili wao hao viumbe waipite njia hiyo. Wayuwadhihuhu subula dhalalati liyajtanibuha, na ili hao mitume wawabainishie hao viumbe njia za upotovu, ili wao viumbe waweze kujiepusha na njia hizo za upotovu. Namna kama hivi ndivyo mitume wakawa wamefululizika. Mitume Allah akawaleta kwa wingi tena, tena katika jumati tofauti tofauti, tena katika karne ambazo zilikuwa zimefuatana fuatana, wakawa wanakuja mitume hao kuja kuwabainishia watu wao yale ambayo walikuwa wametumwa nayo kuhusiana na muradi wa Allah, kuhusiana na makusudio ya Allah. Na mitume hao wakawa wamekuja kuwafundisha nyumati zao namna ya kumwabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Minhum man yattabi'u rusula, wako miongoni mwa hao waliowafuata mitume, kwa maana walipokuja mitume wao wakawa wanafuata hao mitume. Wa minhum, na miongoni mwa hao man yankusu ala aqibaihi, wako ambao walikuwa wamerejea nyuma ya visigino vyao wakaacha kuwafuata mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatimaye gharqa ikawa imewafika, ikawa ni wenye kuangamia. Wastamarrat al-ayyam.
Masiku yakawa ni yenye kuendelea na yakawa yanajiri yanapita, tajri, yanapita masiku hayo. Wa sunnatullahi la tatabaddal, na mwenendo wa Allah ukawa haubadiliki, hata hana mau'idu khuruji khatamil anbiya, yani mitume ilitangulia kuanzia Nabiyullahi Adam, Nuhu na wengineo waliofuata. Masiku yakawa yanajiri yakaendelea, kila zama ikawa analetwa mtume mpaka sasa ikakurubia miadi sasa ya Allah kumtoa yule mwisho wa mitume, kwa maana yule khatamun anbiya, yule mwisho wa mitume, khairu rusulillahi, bora wa mitume wa Allah, ala al-itlaqi, juu ya kuachiliwa, kwa maana bora katika mitume wote ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Famtanna Allah subhanahu wa ta'ala ala hadhihi al-umma, basi Allah akaneemesha juu ya umma huu, an ba'athahu ilayhim hadiyan wa mubashiran wa nadhira, kwa kule Allah kumtuma kwa wao yule ambaye atakayewaongoza katika yale yenye kheri na wao, katika yale yenye maslahi na wao, na atakayewaonya na akawaondosha katika yale ambayo yenye madhara na wao. Wa mubashiran, tena akamtuma hali ya kuwa ni mwenye kutoa bishara njema, bishara ambayo itawapata wale ambao watakaowafuata yale ambayo walikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawaonya wale ambao watakaokuwa wamekengeuka wakayaacha yale aliyokuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mtume. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Al-Imran aya nambari 164, Allah anasema laqad manna Allahu 'ala al-mu'minin, kwa hakika Allah ameneemesha juu ya waumini, idh ba'atha fihim rasula, pale ambapo alipopeleka mtume kwa wao. Allah ameneemesha kwa wao, kwa maana Allah ameneemesha na amewapa neema waumini, neema ambayo ilikuwa kubwa. Idh ba'atha fihim rasula, pale ambapo alipotuma mtume min anfusihim, tena mtume ambaye anatokana na nafsi zao, si kwa maana labda wao ni binadamu kisha mtume akatumwa jini, au wao ni majini kisha akatumwa mtume katika majini. La, bali ametuma mtume min anfusihim, kutokana na nafsi zao. Na Allah akasema kwamba huyo ni mtume wa viumbe wote, amemtoa katika binadamu, akasema mtume huyo ni wa binadamu na kadhalika vile vile ni mtume wa majini. Yatlu alaihim ayatihi, mtume ambaye akawa anawasomea aya zake Allah subhanahu wa ta'ala, wayuzakihim, na akawa anawatakasa, anawaondosha katika ardhail, katika yale mambo ambayo yalikuwa mabaya, katika yale mambo ambayo yalikuwa maovu, katika mambo ambayo yalikuwa hayastahiki, akawatoa Mtume sallam akawatoa. Wayuallimuhum alkitabu walhikma, na akawa anawafundisha kitabu na hikma. Wanachuoni wanasema alhikma maana yake ule mwenendo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin, na walikuwa hao kabla hapo wapo katika upotofu ambao ulikuwa mkubwa kabisa, hawajui nini kitabu, hawajui nini sunna, hawajui chochote, lakini Allah akamtuma mtume akawaneemesha kwa kule kuwapelekea mtume. Kwa hiyo yoyote yule ambaye atakayekuwa yeye ameshikamana na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akayafuata mafundisho hayo, huyo yupo katika neema, neema ambayo ilikuwa kubwa sana. Na hii neema yeye imemzunguka, ikiwa kwamba mimi bana siko katika kufuata kisawasawa mwenendo wa mtume, lakini kuanzia sasa wacha nifuate mwenendo wa mtume. Manake huyu amekubali sasa kuingia katika ile neema ambayo Allah amesema laqad manna Allahu 'ala almu'minin, Allah ameneemesha juu ya waumini, idh ba'atha fihim rasula, pale ambapo alipotuma kwa wao mtume, Allah akaneemesha kwa wao juu ya jambo hili. Enyi ndugu zangu Waislamu, tuelewe, watatajalla makanatu ittibai sunnatihi, na ile nafasi na ule utukufu unakuwa wazi wa kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam inda ahli sunnati wal jamaa, mbele ya watu wa sunna wal jamaa, mbele ya watu ambao walishikamana na mwenendo wa mtume. Min ja'alihim ittibaa ruknan min arkani qabuli al-amal, kwa kule kujalia kwao, kwa kule kufanya kwao Jambo la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ruknan, ni nguzo, min arkan qabuli al-amal, miongoni mwa nguzo za kukubalika matendo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa nguzo ambazo kubalika matendo mema mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu fala yuqbalu amalun min a'mali al-ibad, hapatokubaliwa na wala hapakubaliki mbele ya Allah matendo yoyote au tendo lolote lile katika matendo ya waja, ma lam yakun qa'iman ala ruknaini, madamu itakapokuwa tendo hilo halikusimama juu ya nguzo mbili, basi tendo hilo fahamu kwamba halitakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nguzo ya mwanzo al-ikhlas, kwa maana watu wakafanya matendo kwa kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kila ambacho mja anachokifanya basi amtangulize Allah, ndiyo iwe kila kitu chake. Na mlango huu watu wengi vile vile wanaokosea, wanaghafilika nao, wanakuwa mbali nao, wanakuwa mbali nao mlango huo, hawamkusudii Allah katika matendo yao, ndio maana matendo yale yanakuwa habaan manthura. Lakini kila ambacho unachokifanya mtangulize Allah, ndiyo awe wa mwanzo, kwamba hili nalifanya mimi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah atakufundisha mambo ambayo wewe ulikuwa huyajui. Kama watu wanapanga mbinu zidi yako, basi Allah atakupa ujuzi, atakujulisha katika namna ambayo yeye Allah anajua, kwa sababu wewe umelisimamia jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni nguzo ya mwanzo katika matendo yote ambayo wewe unayafanya. Mtangulize Allah katika kila jambo ambalo unalifanya. Sema kwamba hili mimi namkusudia Allah jalla jalalu, hata ulione dogo vipi, mtangulize Allah subhanahu wa ta'ala. Na nguzo ya pili, wal mutaba'atu li rasulihi, nguzo ya pili kumfuata mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Waqad dallati, na kwa hakika imejulisha, ala anna almutaba'ata, juu ya kwamba jambo la kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam shartu liqabuli al-amali, ni sharti ya kubalika matendo. Adillatun kathiratun, dalili nyingi sana zimejulisha juu ya jambo hilo. Dalili nyingi katika Qur'ani na Sunna zimejulisha kwamba jambo la kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam ni sharti ya kubalika matendo. Miongoni mwa dalili hizo hadithi ya Aisha, hadithi ya mama Aisha radhiallahu anha, anna Rasulullah, kwamba mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi ambayo ipo katika Sahihi Muslim, anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, man amila amala, yoyote ambaye atakayefanya kitendo, laisa alaihi amruna, hakuna juu ya kitendo hicho amri yetu, fahuwa raddun, basi kitendo hicho kinakuwa ni chenye kurejeshewa, ay mardudun ala sahibihi, yani anakuwa ni mwenye kurejeshewa nacho yule ambaye alikuwa amekifanya, kwa sababu hakuna juu ya kitendo hicho amri ya mtume alayhi salatu wasalam. Kadhalika mtume akasema, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo ambayo yalikuwa yamezushwa, fa inna kulla muhdathatin bid'a, kwa sababu kila ambalo lilikuwa limezushwa ni bid'a, wa inna kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotovu. Waqad tawatarat al-adilla, na kwa hakika vile vile zimekuja dalili kwa wingi sana. Watawaradat al-adillatu, na dalili zikafululizika zikaja kwa wingi, allati, dalili ambazo tujibu ta'atahu, dalili ambazo zinawajibisha kumtii mtume wa Allah, wattibaahu, na kumfuata mtume huyo, walinqiyad liamrihi, na kunyenyekea katika ile amri yake mtume alayhi salatu wassalam. Hebu angalia katika sura An-Nisa aya nambari 80, utamkuta Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia waja wake, man yuti'i rasula faqad ataa Allah, yoyote ambaye atakemtii mtume basi huyo anakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man tawalla, na yote ambaye atakayekengeuka, fama arsalnaka alaihim hafidha, Allah anasema basi sisi hatujakutuma wewe juu yao ukawe ni mwenye kuwahifadhi wao, bali tumekutuma na ujumbe maalum, tumekutuma wewe uwafikishie yale ambayo mimi Mola wako ninayotaka. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameleta maneno mazito kabisa, amefungamanisha utiifu wake na utiifu wa kumtii mtume wake. Amesema man yuti'i rasula, yote ambaye atakayemtii mtume faqad ataa Allah, Huyu anakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake nini? Maana yake yoyote ambaye atakayeyaache ya mtume akayachukia ya mtume na akakengeuka akawa si mwenye kuyafuata ya mtume, huyu anakuwa amemwacha nani? Amemwacha Allah, amekuwa mbali na Allah na hajamtii Allah subhanahu wa ta'ala, na anahesabika kwamba yeye ni muasi katika utiifu wa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile tukienda katika suratu Al-Imran aya nambari 32 tunakuta Allah subhanahu wa ta'ala maneno yake anasema, qul ati'u Allah war rasula. Allah anatoa maagizo maalum, anampa mtume wake, anamwambia qul, sema, ati'u Allah, mtiini Allah, war rasula, na mtiini mtume. Fa in tawallaw, ikiwa kwamba watakengeuka, fa inna Allah, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, la yuhibbu al-kafirin, Allah hawapendi wale ambao walikuwa makafiri. Ikiwa kwamba waja watakengeuka, basi wafahamu waja Allah hawapendi watu ambao walikuwa makafiri. Nini maana yake? Maana yake yote mwenye kumwasi Allah na mtume wake huyu ni kafiri, hata ikiwa anadai kwamba mimi ni Muislamu. Kwa nini ikiwa wewe ni Muislamu wa kweli usimfuate mtume wa Allah, na hali ya kuwa mtume yeye ameletwa kuja kuutimiza Uislamu, kuja kufahamisha Uislamu, akisha wewe hutaki kuyafuata ya mtume, vipi unadai kwamba wewe ni Muislamu? Wewe ni kafiri hata kama ukiwa unadai kuwa ni Muislamu, hali ya kuwa kwamba umfuati mtume, basi ukafiri umeambatana na wewe. Kadhalika vile vile tukenda katika suratu An-Nisa aya nambari 59, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mnaamini, atiu Allah wa atiu rasula, mtini Allah na mtini mtume wa Allah, wa ulil amri minkum, na wale ambao watawala ambao walikuwa wametawalishiwa jambo lile, kwa maana viongozi. Kwa viongozi inatakana tuwatii katika yale ambayo walikuwa mema yanayoendana na Allah na mtume wake, lakini yale ambayo yalikuwa maasi basi hatutakani sisi kuwatii. Kwa hiyo viongozi inatakana kwamba sisi tuwafanyie utiifu, na haya Mtume sallallahu alaihi wasallam amebashiri. Tutakuja kuzungumza siku moja maudhui inayozungumzia kuhusiana na kuwatii viongozi. Wengi wa watu wafahamu jambo hili, wengi wa watu wanafahamu rongi, wengi wa watu wanafahamu katika ufahamu ambao uliokuwa si sawa, na ndio maana unakuta fujo nyingi zinatokezea kwa sababu watu wamekhalifu msingi ambao umeelezwa katika Qur'ani, kadhalika mtume akaufafanua msingi huo. Watu wamepachikwa jazba, watu wakapachikwa fikra ambazo kwa potofu, hatimaye wakafanya vurugu, na vurugu lile baada ya kufanya nchi zikawa ni zenye kuharibika. Lakini haya tunaelekea pending. Leo tunazungumzia umuhimu wa kumfuata mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Fa in tanaza'tum, Allah akaendelea kusema ikiwa kwamba mtazozana nyinyi fi shay'in, katika jambo lolote lile, farudduhu ila Allahi war rasul, basi jambo hilo lirejesheni kwa Allah na mtume wake. Ikiwa mtazozana nyinyi katika jambo lolote lile, lirejesheni kwa Allah na mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, ikiwa nyinyi kweli mnamwamini Allah na kweli mnaamini kwamba iko siku sisi tutaondoka duniani, tutakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ikiwa mnaamini hivyo na mna imani ya sampuli hiyo, basi jambo lolote lile mukizozana, mukikhtalifiana na ikawa hamjapatana katika jambo hilo, lirejesheni kwa Allah na mtume wake. Allah anasema dhalika khairun, kufanya hivyo ndio bora, wa ahsanu ta'wila, na ndiyo kutafuta tafsiri ambayo ilikuwa ni nzuri mno. Kwa kule nyinyi jambo mmezozana, kisha mkarejea kwa Allah mkasema, kwani Allah anasemaje katika jambo hili? Mkarejea kwa mtume wa Allah mkasema kwamba mtume anasemaje katika jambo hili. Kufanya hivyo ndiyo bora na ndiyo kutafuta tafsiri ambayo ilikuwa ni nzuri kubwa kabisa. Ma kullu man iddaa ittiba' siddiq. Kadhalika tuelewe kwamba sio kila yule ambaye anadai kwamba mimi nafuata, mimi bana ni ahli sunna wal jamaa, mimi bana ni katika wale ambao wanafuata wema ambao wametangulia. Na tukizungumza wema maana yake as-salafu salih, wema ambao walikuwa wametangulia. Na wewe ambaye ulikuwa zama hizi, wewe kilugha Kiarabu utaitwa salafiyun, maana yake kwamba tantasibu ila salafi salih.
Unajinasibisha katika wale wema ambao walikuwa wametangulia. Wema ambao waliotangulia ni wepi? Ni masahaba wa Mtume ambao wao wamefuata mwenendo wa Mtume. Sasa wewe ukisema kwamba mimi bana nafuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ufahamu wa wema ambao walikuwa wametangulia. Sasa sio kwa kusema kwako hivyo ndiyo saddiqta kwamba wewe utasadikishwa, la. Ndio wanasema wanachuoni, ma kullu man iddaa ittibaa saddiq, sio kila yule ambaye anojidai kwamba yeye anafuata kwamba atasadikishwa juu ya kufuata kwake. Hatasadikishwa juu ya kufuata kwake, bali kuna vielelezo maalum, kuna vidhibiti maalum. Wala kullu man zama as-sayra ala khuta ar-rasul, na sio kila yule ambaye anojigamba kwamba anakwenda katika zile hatua ambazo Mtume swalla salam alizokuwa amekwenda, kubila qawluhu fi dhalika, kwamba ndio kauli yake itakuwa ni yenye kukubalika juu ya jambo hilo. Bal la budda liman daa an yakuna lahu ala da'wahu dalilun, bali hakuna budi juu ya yule ambaye anojidai kwamba yeye anamfuata Mtume kiukweli kiudhati, hakuna budi kwamba kwake yeye katika madai yake kuwe kuna dalili ambazo zinaonyesha, zinajulisha kwamba yeye ni mkweli katika yale madai yake na ni kweli kwamba yeye anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falmutaba'atu li rasulillahi, basi jambo la kumfuata Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam la takunu sahihatan illa ba'da an tatahaqqaqa lawazimuhu, haitowezekana kwa jambo hilo kwamba limepatikana kiusahihi na likapatikana kiukweli kwa mja isipokuwa mpaka patakapothibitika vile ambavyo vinalazimiana, ambavyo vitu hivyo ndiyo vinamhisabu au vinatambulisha mja huyo kwamba kweli yeye anamfuata Mtume swalla sallam. Watadhharu muktadayatuha, na pakadhihiri vile ambavyo vinavyohukumia kwamba huyu kwa haya ambayo alikuwa iko nayo na kwa haya ambayo sisi tumuona nayo, huyu kwamba kweli anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walati minha, na miongoni mwa hayo al-imanu binubuwatihi, jambo la mwanzo kabisa hili bila shaka sote tuko nalo hili, labda mtu awe amechezewa tu na shetani kuamini ule utume wake. Lao kwamba tutaulizana hapa nani na nani ambaye anamwamini mtume kwamba huyu ni mtume wa Allah kweli, sote tutanyanyua mikono. Tunaamini kwamba Muhammad ni mtume wa Allah ambaye ametumwa katika umati huu, sote tunaamini jambo hili. Kwa hiyo hili ni jambo la mwanzo kabisa, kuamini utume wake, kadhalika kuamini kule kutumwa kwake mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Allah anasema katika suratul Hujurat, innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, kwamba wale ambao walikuwa wameamini wa kweli, hakika wale ambao walikuwa wameamini kiukweli, alladhina amanu billahi wa rasulihi, ni wale ambao walikuwa wamemwamini Allah na mtume wake, thumma lam yartabu, kisha ikawa kwamba wasiwe na shaka katika imani yao. Maana yake kwamba mtu akiamini kumwamini Allah na kumwamini mtume wa Allah asiwe na shaka katika imani yake. Wajahadu biamwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun, na wakapambana wao wakapigana jihadi na wakapambana kwa mali zao na nafsi zao katika njia ya Allah, hao ndio ambao walikuwa wa kweli katika imani zao. Kadhalika vile vile wa min lawazimi ittibaihi, na katika vitu ambavyo vinolazimisha na vinavyofungamana katika jambo la kumfuata mtume mpaka paseme kwamba huyu kweli anamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, tasdiquhu fima akhbara bihi tasdiqan la yukhalitu shakkun, kumsadikisha mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo anatolea habari, kila ambalo mtume alilotolea habari basi ikawa wewe unalisadikisha na kusadikisha huko ikawa hakuna shaka yoyote, hakujachanganyika na shaka yoyote ile. Idh annahu la maana lilimani illa bitasdiqi ma jaa bihi, wala shakka anna kulla ma akhbara bihi salawatullahi wa salamuhu alayhi haqqun la kadhiba fihi fahuwa sadiqul masduq wa aminu llahi ala wahyihi. Kwa sababu wanasema wanachuoni, sio maana kwamba kuwa na imani, yani hakuna maana katika imani isipokuwa kusadikisha yale yote ambayo alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna shaka yote kwamba yote ambayo Mtume aliyotolea habari, basi hayo ni ya haki, wala hakuna uongo ndani yake, na yeye ni mkweli mwenye kusadikishwa, na yeye ndio muaminiwa wa Allah, manake alioaminiwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya ule wahi ambao alipewa afikishie waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akasema wajulisha waja wake, wama yantiqu anil hawa, kwamba mtume hatamki kutokana na matamanio yake, kwamba kila ambacho anachokitamka mtume usije ukafikiria kwamba anatamka kwa matamanio yake, bali hakikuwa isipokuwa ni wahi. In huwa illa wahyi yuha, hakikuwa hicho isipokuwa ni wahi. Kadhalika wa min lawazim ittibaihi, na miongoni mwa vile ambavyo vinolazimishia na vinopelekea katika lawazim vinaoambatana na jambo la kumfuata mtume mpaka paonekane kwamba kweli huyu mtu anamfuata mtume, taatuhu fima amar, ni kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo alikuwa ameamrisha. Kila ambalo alikuwa amekuamrisha mtume, kuanzia kuvaa kwako, kula kwako, kulala kwako, kwenda kwako, kuingia kwako, kutoka kwako, kila hali ambayo wewe uko nayo mtume sallallahu alaihi wasallam amekupa maelekezo. Sio kwamba wewe ujifanyie tu. Mpaka katika jambo la kukidhi haja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuelekeza vipi ukidhi haja. Sio kwamba wewe ujifanyie tu. Jambo la kuingia msikitini Mtume amekuelekeza uingie vipi. Jambo la kutoka msikitini Mtume amekuelekeza utoke vipi. Jambo la kuingia chooni Mtume amekuelekeza uingie vipi, na jambo la kutoka chooni Mtume amekuelekeza utoke vipi. Kadhalika jambo la kuvaa kwako nguo, jambo la kuvaa kwako nguo, jambo la kukutana na hali yako, jambo kila hali ambayo wewe unaiona ambayo imekuzunguka katika maisha yako, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali hiyo kashakuwekea mafundisho maalum. Watakikana kwamba wewe uyajue mafundisho hayo na uyatekeleze mafundisho hayo, bali mpaka katika jambo dogo kabisa la kujiangalia katika kioo, basi Mtume amekupa maagizo maalum kwamba wewe ujiangalie vipi katika kioo na mafundisho gani ambayo ya kujiangalia katika kioo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna jambo ambalo alikuwa ameliacha asilifundishe. Kwa hiyo miongoni mwa yale ambayo yanafungamana na jambo la kumfuata mtume na ikaonekana kwamba wewe kweli wamfuata mtume, taatu fima amar, ni kumtii mtume katika yale ambayo alikuwa ameamrisha. Na Allah anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale ambayo alikuleteeni mtume wa Allah, alikupeni mtume wa Allah, alikuja nayo mtume wa Allah na akakufikishieni hayo, fakhudhuhu, hayo yachukueni, wama nahakum anhu fantahu. Kwa hiyo mahma amarakum bihi, basi tuelewe sisi, mahma amarakum bihi, vyovyote vile ambavyo mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuamrisheni, fafaaluhu, nyinyi tekelezeni. Wa mahma nahakum anhu, na vyovyote vile ambavyo mtume wa Allah alivyokukatazeni, fajtanibuhu, jiepusheni. Fa innahu inma ya'muru bikhairin, kwa hakika yeye mtume hakika si vinginevyo anachoamrisha ni kheri. Wa inma yanha ani sharri, na kwa hakika si vinginevyo mtume sallallahu alaihi wasallam anokataza ni jambo la shari. Naam. Kwa hiyo kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo alikuwa amekuamrisha. Kadhalika vile vile mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi ambayo anaisimulia Abdullah ibn Amr ibn As, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, haamini mmoja wenu, kwa maana haikamiliki imani ya mmoja wenu mpaka iwe kwamba ni yenye kufuata yale ambayo mimi ndokuwa nimekuja nayo. Haitokamilika imani ya mmoja wenu mpaka iwe matamanio yake ni yenye kufuata yale ambayo mimi ndokuwa nimekuja nayo. Hapo ndipo imani ya mja itakuwa ni yenye kukamilika. Yani kwa maana imani ya mja haitokamilika isipokuwa kwa kufuata yale ambayo mimi ndokuja nayo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anayasema hayo kuonyesha kwamba umati wake kwamba imani zao hazitokamilika na wala hazitokuwa katika hali ambayo ilikuwa ya ukamilifu mpaka wao wa yale matamanio yao, sababu kila kiumbe ana matamanio, yale matamanio ambayo mja alikuwa yuko nayo yafuate Yale ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yakifuata matamanio yao yale ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo ndipo ambapo wao watakuwa ni wenye kuridhiwa na Allah. Wao watakuwa imani zao sasa ndizo zinakuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Na wanachuoni katika hadithi hiyo wana maneno, wanasema mahabbatu nabii sallallahu alaihi wasallam, mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana mapenzi ya kumpenda Mtume na utiifu wa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, min usuli imani, ni miongoni mwa misingi ya imani. Wa hiya maqrunatun bi mahabbati llahi azza wa jalla, nalo ni jambo ambalo kwa limeambatanishwa na mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yakunu almu'minu mu'mina, hatakuwa muumini kuwa ni muumini kweli, hata yuqaddima mahabbata rasuli sallallahu alaihi wasallam, mpaka ayatangulize mapenzi ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kiukweli kabisa, ala mahabbati jamii alkhalqi, kuliko mapenzi ya kuwapenda viumbe wote. Kama yeye ana mapenzi makubwa ya kumpenda baba yake, basi mapenzi ya Mtume yawe juu kuliko mapenzi ya kumpenda baba yake. Ikiwa yeye kwamba ana mapenzi makubwa ya kumpenda mama yake, basi aelewe kwamba mapenzi ya Mtume wa Allah yanatakana yako juu kuliko mapenzi ya mama yake. Kama yeye alikuwa na mapenzi ya kumpenda mke wake, basi mapenzi ya Mtume wa Allah yanatakana yako juu kuliko mapenzi ya kumpenda mke wake. Ikiwa yeye ni mke ana mapenzi makubwa ya kumpenda mume wake, basi mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatakikana yako juu kuliko mapenzi ya kumpenda mume. Ikiwa yeye ni mzazi ana mapenzi ya kuwapenda watoto wake, basi mapenzi ya kumpenda Mtume wa Allah yanatakikana yako juu kuliko mapenzi ya kuwapenda watoto. Ikiwa yeye ni rafiki au shoga, ana mapenzi makubwa ya kumpenda rafiki yake au shoga yake, basi mapenzi ya Mtume wa Allah yanatakikana yako juu kuliko mapenzi ya kumpenda shoga au rafiki au yoyote yule awe atakapokuwa, kwamba wewe una mapenzi ya kumpenda kwa kiwango kilichokuwa kikubwa, mapenzi ya mtume wako yanatakana yawe makubwa zaidi kuliko mapenzi ya viumbe wote. Wewe hapo ndipo utahesabika kwamba ni muumini wa kweli. Wewe hapo ndipo utahesabika ni mtu ambaye unamfuata mtume kiukweli, kwa sababu ikiwa mapenzi ya kiumbe ni makubwa kuliko mapenzi ya mtume wa Allah, kuna pahala huyu kiumbe atakuamrisha jambo la kwenda kinyume na Allah na mtume wake, na wewe mapenzi ya mtume wa Allah ni madogo kuliko mapenzi ya kiumbe ambaye wewe umetanguliza mapenzi hayo, basi bila shaka kwamba wewe utamshirikisha Allah tu, bila shaka kwamba wewe utamkhalifu Allah tu, kwa sababu amemtuma mtume wake na akaweka msingi huu kwamba watu mapenzi yao, matamanio yao yote wamwangalie mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo yao. Kwa hiyo ili ufanikiwe Muislamu, ili ufanikiwe katika hali zako zote, basi muangalie mtume sallallahu alaihi wasallam na mfuate mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio hapo wewe utafika katika pahala ambapo palipokuwa pakubwa kabisa. Kwa hiyo imani ya mja haitokamilika isipokuwa yawe yale matamanio yake yamefuata yale ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, an yakuna tab'uhu wa qalbuhu mutabi'an lima jaa bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min hadhihi shari'ati al-mutahhara al-kamila, kwa maana tabia zake, moyo wake na hali zake na mapenzi yake yote yawe ni yenye kufuata yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sheria hii iliyotoharika, tena sheria ambayo ilikuwa kamilifu. Kama yahwi almuhibbu mahbubahu fa inna man ahabba shay'an tabi'ahu hawahu, kwa hakika yule ambaye mwenye kukipenda kitu hufuata yale matamanio yake. Yoyote yule ambaye anapenda kitu, basi matamanio yake ukifuata kile kitu. Wale ambao wanapenda ngoma, basi unakuta matamanio yao yapo katika ngoma. Wale ambao wanapenda miziki, wanapenda michezo, wanapenda mipira, matamanio yao huwa yanafuata yale ambayo wanapenda. Utamkuta mtu yeye anampenda mchezaji wa mpira kwa sababu nafsi yake tayari na matamanio yake tayari kwamba lile jambo yeye analipenda. Sasa ikiwa kwamba Muislamu anampenda kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam, humfuata akisikia Mtume yeye shakli yake na mandhari yake ilikuwa katika hali fulani, nguo zake alizokuwa akipenda kuvaa zilikuwa katika hali fulani, Basi yeye huwa anamfuata. Akisikia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafuga ndevu ambazo watu wanasikia vita ndevu, wakati mwanamume amepoa ndevu, yeye ni jambo ambalo lazima ayeke, basi yeye huwa anafanya nini? Anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakubali kuchezewa na shetani katika hilo kabisa. Na Allah ameweka tofauti baina mwanamke na mwanamume. Mwanamume akamwekea ndevu, mwanamke akamkosesha ndevu. Leo wanaume wao wanajifananisha na wanawake, yaani videvu vinakuwa vyeupe, wengine hawajaota sawa, lakini wengine ndevu wanazinyoa, wanazitoa ndevu, na hali ya kuwa kwamba Allah amewapa, na ndevu ndiyo pambo, ndiyo uzuri ambao Allah alikupambisha wewe sura yako. Shetani anakuchezea tu, akwambia kwamba ndevu zinakaa vibaya, huyo ni shetani anakuchezea. Kwani hizo ndevu umejipa mwenyewe? Nani alikupa ndevu? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kataka kwamba hizo ndevu ni lazima zibakie, sio kwamba sunna ya khiari, ni sunna ya lazima. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema aifu liha wa qasu shawarib, bala pengine anasema khalifu yahuda wa nasara, nendeni kinyume na Mayahudi na Nasara, kwa sababu wao hawafugi ndevu, ndevu wanazinyoa. Sisi inatakana kwamba tuweke ndevu, na ndevu zina faida nyingi sana, na ndiyo ujana dume kabisa wa mwanamume wa kweli, na ndiyo unahesabika kwamba wewe unamfuata Mtume swalla salam kiukweli. Ndevu usizinyoe, usiwe kwamba wewe ni Bwana Musa. Bwana Musa maana yake Musa ni lugha ya Kiarabu, Musa maana yake kwa lugha ya Kiswahili ni kiwembe, ikawa wewe bwana kiwembe. Na tena wasema shanunua viwembe vingi, sasa hizo pesa zisende. Kufuga ndevu ni wajibu, sio kwamba wewe unyoe ndevu. Baadhi ya watu Allah anawajulisha mpaka kupitia watoto wao kwamba mtu amebeba mtoto, mtoto anashika kidevu cha baba, anakuta cheupe, anamwita mama, hali ya kuwa ni baba, hali ya kuwa ni nani? Ni baba, anamwita mama kwa sababu anajua mama yake ndio mwenye kidevu ambacho kwa cheupe. Allah analeta mpaka elimu yake hiyo, anawajulisha kwa hikma hiyo, pia bado kumbe hawajajua. Sasa miongoni mwa mambo ambayo ukiambiwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameamrisha jambo fulani, basi wewe kuwa ni mstari wa mbele. Wengine wasema manake mazingira yetu, sisi wengine tunategemea kazi serikalini, tuajiriwe. Sasa tukienda na madevu yetu haya tunaonekana kwamba sisi mlengo wa kushoto. Nani alikwambia hivyo? Huyo ni shetani akuchezea. Huyo ni shetani akuchezea, na ndo anataka kukuingiza katika maovu, kwa sababu jambo la kuweka ndevu ni jambo la wajibu kwa kila mwanamume. Mmoja yeye amefahamu jambo hili, kwa hiyo amesoma, lakini hajasoma katika nchi, amesoma nje. Akaja akarudi nyumbani, akapeleka vyeti vyake sehemu kutaka kuajiriwa. Wale wakaangalia vyeti, mashallah, amefanya vizuri kabisa. Wakasema kwamba sisi kiukweli kukuajiri wewe, yani kwa vyeti vyako tunakuhitajia sana, lakini kinachotutia ugumu na kinachotufanya kwamba tukatae ni ndevu zako. Na mashallah Allah amemruzuku kwa samzuzu, yani Allah amempa neema ya ndevu. Kwa hiyo ima kama unataka tukuajiri ndevu usitoe. Kaambia ni hilo tu, kaambia ni hilo tu, kaambia basi bakieni na kazi yenu na mimi kazi nitapata tu. Sasa mimi nimewekwa na Allah, lakini ndevu yangu hata moja haitoki. Akachukua vyeti vyake akaondoka zake. Sasa hivi yeye ni bosi katika kitengo fulani na ndevu zake, sababu alikuwa ni mkweli kwa Allah. Yeye ndiyo nani? Bosi na ndevu zake. Sasa ukiwa mkweli kwa Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakupa. Sasa huyu ni shetani tu. Kwa hiyo wewe kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila jambo, kiambo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya jambo fulani, basi kuwa mstari wa mbele kulifanya jambo hilo, na jiepushe na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameyakataza, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo mtume wa Allah aliyokukatazeni nayo komeni nayo hayo, msiyafuate hayo, kuweni ni wenye kukatazika nayo, kwa sababu kufanya hivyo ndiyo kufanikiwa na kuwa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri.
Kadhalika vile vile miongoni mwa yale ambayo ya kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kuonyesha kwamba wewe una mapenzi ya kweli na Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa maana kwa wewe kwamba unamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kiukweli, na ukawa wewe watengeneza katika moyo wako mapenzi ya kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huko tayari kabisa kuonyesha kwamba Mtume pahala popote pale anafanywa ihana, anadhalilishwa. Bali ukitajiwa Mtume vibaya unakasirika kiasi ambacho kwamba unataka kumvamia yule mtu. Lakini leo mtu anatajua Mtume tena anatajwa vibaya, hiari yako unamchezea Allah wewe. Haitakikani hivyo. Wewe unatakana kwanza pale umpige katafunua moja tu, kichwa kimoja tu. Hebu jamani tuulizane, mtu anatukana au anakutukania wewe mama yako, tena matusi ya nguoni kabisa, unafanyaje? Naambia hiari yako, Allah yupo, sio? Unafanya hivyo au inakuwaje? Akakutukana mara kwanza, ukaja mara pili, mara tatu, ile pressure inapanda katika moyo, unajiona tu umepata nguvu za ghafla, umemrukia kichwa kimoja tu, huyo ni mama tu. Sasa vipi mtume wa Allah anadhalilishwa, anatukanwa, kisha sema hiari yake, wakati kwamba anatukanwa mbele yako? Usikubali jambo hilo, na watu wajue sasa kwamba tusije tukamsema mtume wake huyu hapa mbele yetu, kitakuwa hakieleweki, na ni kweli hakieleweki. Hivi ndivyo ambavyo Muislamu anavyotakana awe, kwamba mtume wako akitajwa vibaya popote pale hakieleweki hapo, na tifu lita nini hapo, tatiribuka, kwa sababu umetukaniwa kiongozi wako wa dini. Hivi ndivyo Muislamu ambavyo anavyotakana. Sasa hebu jipekue wewe Muislamu, kweli moyo wako uko hivyo? Kweli moyo wako una mapenzi ya kweli ya kumpenda mtume? Na una kiwango gani katika mapenzi hayo? Na umefanya nini katika ulimwengu kuhakikisha kwamba wewe unampenda kweli mtume? Hizi ni hali ambazo kila Muislamu anatakana kwamba ajikague yeye mwenyewe, ajiangalie yuko nazo hali hizo. Ikiwa hayuko nazo, basi awe ni mwenye kuzitekeleza na awe ni mwenye kuzifuata hizo hali. Na muda ni mkubwa sana, na maudhui hii ni pana sana, na ni jambo ambalo hatuwezi tukalimaliza kwa siku moja au siku mbili. Kwa hiyo nahisi tufikie hapo inshallah. Tukija tukipata siku nyingine tutakuja kuendelea na maudhui hii au maudhui nyingine, lakini alhasil tuelewe jambo la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio liwe katika maisha yetu yote. Iwe kuvaa kwako wewe, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufahamisha vipi uvae. Kuvua kwako wewe, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufahamisha vipi kuvua kwako nguo. Kulala kwako wewe, muangalie Mtume wako sallallahu alaihi wasallam amekufahamisha vipi kulala. Kuamka kwako wewe, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufahamisha vipi kuamka kwako. Na kuingia kwako ndani, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufahamisha vipi kuingia kwako ndani. Na kutoka kwako, muangalie Mtume wako amekufahamisha vipi namna ya kutoka. Na kuamiliana na watu waliokuwa Waislamu wenzako, muangalie Mtume amekufahamisha vipi. Na kuamiliana na wale ambao waliokuwa sio Waislamu, Mtume amekufahamisha vipi. Yote haya yanatakana kwamba muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kuoa kwako, kuingia kwako katika ndoa, uangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amekuelekeza vipi. Kwa maana wewe ikiwa katika kila hali yako unamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na unamwakisi Mtume sallallahu alaihi wasallam na unamtanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wewe katika hali zote utakuwa ni mwenye kufanikiwa. Kila hali utakuwa ni mwenye kufanikiwa, hutofeli katika kila hali ikiwa unamtanguliza Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo hii ni maudhui pana sana, na wala vile vile usihofu lawama za wenye kulaumu, na Kinachotakikana kwa wewe kufanya subra katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu baadhi ya mitihani itatokezea, utajaribiwa. Na Allah haya ameyasema, am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhumul ba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'a mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Kwa maana majaribio yatakuja, hutoachiliwa hivi hivi wakati unaofuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wasimamia haki, basi hutoachiliwa hivi hivi, lazima utakuwa ni mwenye kujaribiwa, lazima utakuwa ni mwenye kutahiniwa. Na kila utakapokuwa wewe uko madhubuti, mitihani yako inakuwa ni mikubwa sana. Haitowezekana kwamba wewe mitihani uliyofanyiwa darasa la 7 ndio ujifanyiwe mitihani form 6, kwa sababu umepanda level. Form 6 tofauti na darasa la 7. Kwa hiyo kwa kuwa kwamba uko form 6 ufanywe mitihani inayoendana na level yako, na haitowezekana mitihani ya form 4 ndio uletewe chuo kikuu. Hilo jambo haliwezekani. Utaletewa mitihani kwa level yako. Kadhalika katika dini ya Uislamu utajaribiwa kwa mujibu wa level yako. Kwa hiyo kufungamana na mwenendo wa Mtume, kushikamana na mwenendo wa Mtume, majaribio yatakuja. Na masahaba wao walijaribiwa majaribio yalikuwa makubwa sana, lakini walifaulu mpaka kapewa ofa baadhi yao, ofa ya kufanya chochote wakitakacho, kwa sababu walijaribiwa na kafaulu mitihani yote. Kwa hiyo wale ambao walishiriki katika vita vya Badri walipewa ofa wafanye watakalo, Allah amekwisha kuwasamehe. Hebu tuulizane, ofa hiyo iletwe kwetu, tupewe wiki tu, itakuwaje? Tupewe wiki tu, misikiti yote kwanza itafungwa wiki nzima, na watu uko baa ndo watajaa tena. Uko baa wale ambao wanaonekana mashehe mashehe ndo wanaambia wale watu, jamaa, tumepewa wiki tu, msije mkazidisha, kwa sababu nafsi hazijawa sawa. Lakini wao walipopewa ofa hiyo, Allah aliwaambia i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum, fanyeni mtakacho, mimi nimekusha kuwasamehe. Maswahaba Mtume, kwa sababu walifungamana kiukweli katika kumfuata Mtume, na wakajaribiwa na mitihani, wakawa ni wenye kufaulu, hatimaye wakapewa ofa hiyo. Lakini pamoja na kupewa ofa hiyo, wao hawakufanya maovu, walifanya mema na wakafa katika mema. Bali baadhi yao walikuwa wanasema maneno, wakawa wanasema laiti kwamba pale siku ya Kiyama panatolewa maelezo, Allah anasema watu wote wataingia peponi isipokuwa mtu mmoja. Basi anasema mtu mmoja wenyewe nitajidhania mimi, kwa maana mtu mmoja ndio ataingia motoni, basi mtu mmoja mwenyewe anasema atajidhania ni yeye. Kwa hiyo masahaba wote walikuwa kwa hivyo, kila mmoja atajidhania yeye, kwa sababu walikuwa na hofu kubwa kumwogopa Allah, na walikuwa katika mwenendo wa Mtume swalla sallam hawataki maskara, walikuwa mstari wa mbele sana. Siku moja walikuja maswahaba baadhi yao na matabiina katika sehemu kumtembelea mmoja katika mwenzi wao alikuwa yupo katika sakratil maut. Sasa pale katika sehemu pale kulikuwa kuna Said bin Musayyab tabi'i, kuna masahaba wengine pale wapo, kina Abu Musa al-Ash'ari wapo, na yeye ndo alikuwa yupo pale, anaonekana ni mtu mkubwa kabisa. Kwa hiyo sasa yule ambaye alikuwa katika sakratil mauti akaja kuzimia, yule akatoa amri moja katika alikokuwa pale, akatoa amri kwamba tandiko lake ligeuzwe lielekezwe wapi? Kibla. Baada ya kuzindukana, anaona kuna mabadiliko, mbona huku nilikoelekea siko? Akamwelekea sahaba Abu Musa, akamwambia umeyafanya haya kwa elimu yako. Akawauliza kwanza, hawaltum firashi, mmeligeuza tandiko langu? Qalu na'am, wakasema ndio, tumeligeuza tandiko lako. Akaambia mmeyafanya haya kwa elimu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia hapana, tumeona tu sisi tugeuze. Akaambia haraka sana nirejesheni vile vile, na hofia watu wasije kaona kwamba huu ni mwenendo. Hawa ndio maswahaba walivyokuwa, hawakubali kabisa kuzushwa jambo lilokwenda kinyume na mwenendo wa Mtume, na hawakubali kabisa ule mwenendo wa Mtume kuvurugwa, hawakubaliani nalo jambo hilo kabisa, walikuwa ni wakali sana. Sasa na sisi inatakikana kwamba tuwe ni wakali Tusimame imara sisi wenyewe, tuonekane mstari wa mbele kutekeleza yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekuja nayo. Kadhalika vile vile tuyasimamie, tusikubali kabisa kuona kwamba yale ya Mtume yanavurugwa, na haya haitowezekana isipokuwa kwamba sisi kushikamana na jambo la elimu kisawasawa, tukahakikisha kwamba twausoma mwenendo wa Mtume kisawasawa. Sababu wewe utasema mie mtu wa sunna bana, mie nitasimamia, lakini usomi dini yako, wasoma kiujanja ujanja. Vipi utaweza kusimamia ya Mtume wakati usomi dini yako? Hutoweza. Na unaweza ukavurugwa mwenendo wa Mtume na maadui wa Uislamu, na we upo na wala usijue kwamba hapa kuna kitu kishavurugwa na hapa kuna jambo lishauliwa, na wewe upo hujui, kwa sababu hukuwa ni mwenye kujikita katika masala ya elimu. Wallahu a'lam. Kwa leo fikeni hapo inshallah. Naam, kuna maswali hapa. Kwanza swali la mwanzo anasema muulizaji, Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, Allah kubariki, Allahumma amin wa fikum barakallah. Ni zipi nasaha zako hasa kwetu sisi wanafunzi wa vyuo kuhusu maamiliano yetu wanaume na wanawake kama alivyofunza Mtume, kwani wengi ndiyo inakuwa sababu ya kuingia katika mapenzi ya haramu, kisa kusaidiana kusoma. Tumefahamu hilo swali? Kwanza watu wanatakana wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ndio kuyazungumza chuo cha afya pale tulipokwenda kutoa muhadhara, kwamba hii mifumo ambayo iliyokuwepo mashuleni, mavyuoni, ni mifumo ambayo watu wameitengeneza. Ni mifumo ambayo watu wamefanya nini? Wameitengeneza. Haitakikani kwamba kuchanganyika wanaume na wanawake. Uislamu jambo hilo umelikataza na ukaliwekea misingi yake, lakini watu wamejiwekea mifumo hiyo, na kwa sababu hawa Waislamu wenyewe hawaja tayari kubadilisha hii mifumo. Sijui umeelewa? Hii mifumo imetengenezwa iko kinyume na Uislamu sahihi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haifai kuchanganyika wanaume na wanawake, yani paka ukawachanganyisha na vitoweo. Bora kwambieni lugha hiyo mtanielewa haraka. Akesha mkaambia wale paka vitoweo hivyo muvilinde, msije mkavila. Sijui mnaeleweka? Maana nikizungumza lugha hii mtanielewa zaidi yani. Sasa ni mifumo ambayo ya kutengeneza, sio mifumo ambayo inatakikana Waislamu waishi nayo. Na hili Waislamu akiamua linawezekana, kwa sababu wao idadi yao ni kubwa sana, lakini Waislamu hawajawa tayari. Ndio maana nikasema kwamba hatujawa tayari kusimamia yale ya Mtume. Lao kwamba ingelikuwa tayari linaletwa jambo, ndio tukasema kwamba kwa kusoma ndio utajua kwamba hapa sasa hili mbona limevurugwa. Kwa hiyo waliokuwa limeletwa jambo hilo enzi hizo walikuwepo Waislamu na likawekwa jambo hilo, lakini hawakuwa ni kusoma, wakaona jambo la kawaida tu, ni jambo la kawaida, likakuzwa likakuzwa. Na Waswahili wanasema mzoeshe, akishakuzoea kuache na kwa shida. Jambo lolote lile mtu kishamzoesha akazoea kuliacha na kwa shida. Kwa hiyo na sisi maana yake mifumo tushaekewa, tunaona ni hali tu za kawaida, lakini mifumo ambayo ilikuwa iko kinyume, wallahi maafa yake ni mengi sana. Watu wako madarasani, basi utamkuta mtu kakana mwanamke na kiume. Na siku nilikuwa natoa saa, kuna sehemu sihitaji sehemu gani, basi mmoja akasema, yasikia leo unaambiwa wewe umekaa darasani unapitisha mkono hivi katika paja la mwanamke. Sasa hayo ndio naambiwa, yasikia hayo naambiwa. Watu wako darasani wanafanya hayo. Seuze tena akipata faragha inakuwaje watu hao? Inakuwa ni balaa na ni maafa mengi sana. Lakini hii ni mifumo ambayo ilikuwa sio ya Uislamu, kwamba Mtume swalla salam ajielekeza hivi, kakataza kabisa watu kuchanganyika kike na kiume. Ni jambo ambalo qualify. Sasa inakuwaje? Tufanyeje?
Na mimi ndo niko hapa chuoni sasa, ndio uchukue tahadhari kwa upeo wa kuchukua tahadhari. Na ukimaliza ujiwekee mifumo ambayo ilikuwa sahihi, mifumo ambayo unajua kwamba mifumo hii mimi nimejitahidi. Bali mtu anachukua tahadhari, lakini vishawishi vinamwendea. Natoa mfano mmoja, mara nyingi napenda kutoa katika darsa kwamba kuna mmoja katika wanafunzi, anakusudia wanafunzi wa darsa, alikwenda kusoma chuo. Hiyo ilikuwa Dar es Salaam, sio hapa. Sasa kufika kule akawa anajitahidi sana kujichunga, sababu maovu ni mengi mavyuoni. Sasa kuna wanawake wakasema, sisi wanaume wote hawa tushakwenda nao, lakini huyu bado hatujaenda naye, kwa maana hajafanya naye uovu wa zinaa, machafu. Kwa hiyo wakamtafutia somo ambalo ana perform, ana ile performance yake ni nzuri sana. Wakajua somo lake ni hili, hili anafanya vizuri. Akamwendea akamwambia, bana, tuna shida, tuna maswali yetu katika hili somo, nataka kwamba uje tusolvie chumba nambari kadhaa katika yale mabweni. Sawa, walikuwa wanawake wawili. Basi wakenda, yeye yule akaona kusolve tu, watu wa darasa moja, kusolve tu, hamna chengine, darasa moja. Haikujii maana yake labda kuna fikra nyingine zilizokuwa potofu potofu, na kwamba pia hayuko peke yake yule, yuko na mwenzake. Kwa hiyo akenda kwenda kuingia ndani, wala wakafunga mlango, kisha mafunguo wakachukua wao. Akamwambia, bana, sisi tulikuwa hatuna nia ya kusolve wala kunini. Sisi tunachokitaka hapo tustareheke na wewe, ndio ambacho tukuitia hapa. Allah alimpa akili za haraka haraka, akamwambia, da, ili jambo mimi mwenyewe nilikuwa nalitaka, ili jambo mimi mwenyewe nilikuwa nalitaka muda mrefu sana, lakini sasa mimi leo nimekuja kusolve tu hapa, na nyinyi kama mngeniambia jambo hili, basi mimi ningekuwa ningejitayarisha vizuri. Najua nyinyi wenzangu, ni watu wa klasi moja tunasoma, kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo kama kweli nyinyi mnalitaka hili jambo, naomba tupange muda mwingine, kwa sababu mimi nilishapanga ratiba sasa hivi. Ratiba yangu inaniambia kwamba nije hapa tusolve, baada ya kusolve niende sehemu. Kwa hiyo tupangeni usiku, kama nini, tupangeni muda mwingine. Wale wakaingia kwenye 18 zake. Baada ya kuingia akamwambia, basi sawa, mko makwelini? Akamwambia, sasa sisi tumekutia mpaka huko ndani, tumekuingiza mpaka chumbani huko, ndio tuko masiara, basi poa, hamna tatizo. Akawa zile lugha za vijana. Basi akamwambia, basi kama hakuna kusolve, basi mfungulie mlango sasa hivi niende na ratiba nyingine. Mimi nikafikiria na nini, nataka kusolve. Afungulia mlango, mguu mmoja uko nje, mmoja uko ndani, tayari mlango uko wazi. Akaambia, mshike adabu zenu, kumbe wahuni wakubwa nyinyi, leo mwanzo leo mwisho. Kisha akabota lango huyo, akaondoka zake. Pale hapataki mcheni Allah, mcheni Allah, wakati washakufungia mlango, au utalia sana, sio? Sasa hizi ni hali za vioni. Sasa jamaa akajinusurisha na mambo mengi, lakini pia mitihani ikamkumba. Sasa ni mifumo ambayo ilikuwa sio sahihi, ni mifumo ambayo inahitaji mabadiliko, inahitaji kwamba watu wabadilishe hii mifumo. Wanawake wasichanganyike na wanaume, na wanaume nao wasichanganyike na wanawake. Ndio Uislamu ulivyoelekeza. Wengine wanasema si hatuwezi kusoma hivyo, yaani ili yeye asome achanganyike na wanawake. Sasa sio mifumo iliyokuwa sahihi. Wengine wanasema sitapata wake umuhimu kuoa. Sasa hizo ni fikra zako potofu, na ndio maana unakuta maovu ni mengi sana, maovu ni mengi sana yanafanyika. Inawezekana mtu akasalimika chuoni, akasalimika wapi? Chuoni, kasoma mpaka kamaliza chuoni akasalimika. Watu walimshawishi akakosa kumshawishi. Sababu mfano hiyo ipo, na mfano mmoja hivyo hivyo umetokezea. Baadaye yule binti akaolewa.
Baada ya kuolewa, ndani ya ndoa yake siku hiyo mwenyewe katoka nje na maji, akapita mmoja akasoma naye chuo sio shule, kitu kama hicho. Basi akamwambia naishi hapa, naishi hapa, hatujaonana siku nyingi kweli, nitakuja kutembelea siku moja. Akatega muda ambao mume wake hayupo, akaja pale akatembea maeneo yote. Sijui ningezungumza hivyo mnanifahamu au hamjanifahamu bado? Akatembea maeneo yote mpaka alikuwa hastahiki kutembelewa akatembelea. Baadaye tena mwanamke anajuta, sema manake hata sijakusudia na vitu kama hivyo. Sasa ni hali ambazo zinatakana zichukuliwe tahadhari. Ni hali ambazo hakuna urafiki wa mwanamke na mwanamume akesha ikawa kwamba wanaishi tu hivi, lazima kutatokezea maafa, kwa sababu si jambo ambalo la sawa. Ikiwa kwamba inawezekana paka na kitoweo ikawa ni marafiki, kisha paka sile kitoweo, ikiwezekana hivyo basi na hilo litawezekana, lakini ni jambo ambalo lisilowezekana. Kwa hiyo nasaha zangu, kwanza watu wajitahidi wamche Allah, wamchunge Allah, wajue kwamba Allah anawaona katika dhahiri zao na katika siri zao, na yeye ndo ambaye atakayekuja kuwalipa. Na la pili, kwamba mtu ajitahidi, ikiwa yeye ni mwanamume ajitahidi, isipokuwa pale ambapo panabudi tu ndio ambapo mwalimu amewakusanya, lakini kisha kutoka maeneo hayo basi ajiweke katika mazingira anajua kwamba haya mazingira haya mimi na jikambani. Leo imefikia pahala kwamba mwanamke amekuwa ni moyo wake unaabudia wanaume na mwanamume amekuwa moyo wake unaabudia wanawake. Hapa hamjanielewa bado kwamba mwanamke yeye hatoki nyumbani kwake kwanza mpaka anajipura, anajua kwamba hapa nikienda fulani lazima ataniangalia mimi tu na atashawishika na mimi tu na nitawatikisa roho wengi. Na mwanamume naye anasema wacha nikienda pale darasani nende kihandsome, manake wanawake wajigonge. Hizi ni hali ambazo zipo, hali hizi zipo. Uje wewe na kanda mbili zako darasani, umepiga kanda mbili kisha ukajifanya ovyo ovyo, ukavaa nguo za kawaida tu, shetani ankuchezea. Sasa mtu ukivaa uvae kwa ajili ya Allah, usivae kwa ajili ya wanawake, wala wanawake wasivae kwa ajili ya wanaume, isipokuwa waliokuwa ndani ya ndoa. Ndani ya ndoa mtu avae kwa ajili ya mke wake na avae kwa ajili ya mume wake. Lakini wewe wavaa kwa ajili ya fulani. Sasa si jambo ambalo kwa la sawa. Mtu anatakana mche Allah sana katika jambo hili. Na la pili, wewe kwa kuwa ni Muislamu basi sema kwamba popote utakapokuwepo ukiona mfumo uliokuwa sio, basi ubadilishe popote pale utakapokuwepo, kwa kadri ambavyo wewe Allah alipokuwezesha. Swali jingine, hivi inafaa kufuga ndevu lakini ikiwa unazipunguza pembezoni, yaani kwenye masharubu na karibu na shingo? Ndevu hazitakikani kupunguzwa. Ndevu hazitakikani kufanya nini? Kupunguzwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza ndevu zisipunguzwe. Na jambo la ndevu ile kuna maelezo marefu sana. Wanachuoni wametoa maneno makali sana, mpaka wakasema kwamba wale ambao wenye kunyoa ndevu ni katika al-mukhannifin. Ni neno baya sana, manake ni neno baya sana. Tukilitafsiri kwa Kiswahili manake tuonekana sisi tunatukana, lakini wamesema wanachuoni hivyo. Lakini bila shaka leo neno shaeleweka maana yake kwamba mtu mwenye kunyoa ndevu basi wamemhesabu katika hao, kwa sababu kunyoa ndevu ni jambo la haramu, halifai kwa mwanamume kunyoa ndevu. Wallahi kuna watu Allah amewaruzuku ndevu nyingi sana. Binafsi mimi nawatamania, yani ile nafasi yao, yani zile ndevu zingetoka zikaja kwangu mimi zikaja. Lakini Allah kila mmoja amemruzuku na kiwango chake cha ndevu. Kila mmoja Allah amemruzuku na kiwango chake cha ndevu. Mwingine anasema mimi kufuga ndevu najua kani wajibu kwa, lakini hizi ndevu zangu zinapoota Zinaota mbili tu akisema kwa ndefu hizo. Sasa ndio zibakishe hizo hizo, ndio Allah amekujalia wewe. Sijui unafahamu? Ndio Allah amekujalia hizo mbili, hajakujalia nyingine. Wallahi ukienda mfano Indonesia unakuta wale Indonesia ndevu zao nyingine ndefu. Baadhi ya watu duniani wanakuta ndevu zao ndefu, lakini mashallah baadhi ya makabila katika Wahindi vile vile ndevu zao nyingine ndefu, unakuta mtu ana ndevu mbili tu ndefu hizo, lakini hizo hizo sababu wewe unapofuga ndevu kwanza unatekeleza amri ambayo ilikuwa imekuja ya kwamba wewe ndevu usizinyoe, na wakati wote wewe unaandikiwa thawabu. Wakati wote, wakati zile ndevu umezibakisha, wewe unaandikiwa thawabu. Sasa wewe rafiki yangu, thawabu ngapi hizo? Thawabu ngapi ambazo wewe wazikimbia na badala yake unajiingiza kwenye makosa? Na wengineo wakisha wanajua shetani akishakujua kwamba mwanamume amwezi, basi anakuja kumshawishi mwanamke yote yule, na hususan nyinyi mnasoma sekula katika hivi vyuo, aweza akaja mtu akamtamkisha shetani, akamtamkisha tu mwanamke, fulani we madevu yaani umekuwa mbaya kwa madevu. Sasa ile maneno, yani yeye amekutania vile akakuvulili vile, lakini mimi mwenyewe najiona kama kweli, sio unafahamu. Sasa shetani sasa amkujia na mawazo hayo, hatimaye zile ndevu nafanya wazinyoa. Kumbe ni shetani ambaye amemtumilisha nani? Mwanamke. Maswali yapo mengi sana na muda nao. Haya, ni zipi nasaha zako kwa watu ambao ukiwaambia waache bid'a fulani wanafanya mzaha na kusema basi usipande gari bali kapande ngamia na punda? Sijui umeelewa? Yaani kwamba mtu anamwambia usifanye bidaa fulani, basi yeye anafanya nini? Anafanyia mzaha, kwamba basi usipande gari kapande punda na ngamia, sababu ndio ambao walikuwa wameishi zama hizo. Au usiswali kwenye mabusati, mazulia haya. Sasa mtu anatakana ajiepushe na mizaha katika mambo ya dini. Mtu anatakana ajiepushe na mizaha katika mambo ya dini. Dini haihitaji mizaha, na mtu akifanya mzaha basi Allah subhanahu wa ta'ala atampatiliza. Kirudi katika kitabu kimoja kinaitwa Qaul Mubin, Qaul Mufid fi Adillati Tauhid, kikubwa, kuna kidogo kimefanywa mukhtasar na kikubwa. Kuna visa viwili wamevielezea wanachuoni. Kisa kimoja kwamba mtu mmoja yeye alihudhuria katika sehemu majlis, shekhe akawa anazungumzia kuhusiana na umuhimu wa nini wa kupiga mswaki. Yeye akasema mswaki mswaki, mimi nitachukua mswaki nitapiga katika sehemu yangu asili ya nyuma. Akachukua mswaki akautia katika sehemu yake asili ya nyuma, kisha akautoa akaonyesha kuna nini hapa, akautupilia mbali. Si umefahamu? Basi Allah subhanahu wa ta'ala akamtia adabu, akaanza kupata maumivu makali katika ile sehemu yake ya siri ya nyuma, ambaye alitia mswaki kisha akafanya mzaha, akisha tumbo likawa kubwa, mwanamume huyo akawa mjamzito. Kisha baadaye akazaa sungura, si sungura, mnyama, samaki, si samaki, yani mdudu tu ambaye haeleweki. Baada ya kuzaa yule mnyama na yeye akafariki. Watoto wake wakanyanyuka akamsaga saga yule mnyama na yeye akafariki. Lakini wakati anakata roho akasema hakuna ambacho kilichoniua isipokuwa huyu mnyama, kwa kule kufanya kwake mizaha na sunna. Na mmoja yeye akasema akafanya vile vile istizai, akaona kwamba jambo ambalo lilikuwa haliwezi kutokezea. Akasoma hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema usimtangulie imamu katika swala. Yeye kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kwamba mtu ambaye atamtangulia imamu huenda sura yake kugeuzwa ikawa sura ya nani, ya punda. Basi akaona hili jambo haliwezekani kabisa, wacha nilifanye mimi ndio huyo punda, yani akafadharau. Basi wakati amefanya hilo pale pale sura yake ikageuzwa ikawa sura ya punda. Lakini ni mtu ambaye ana elimu, yani shetani amemchezea katika upande huo. Ana elimu, maanake elimu yake kubwa, asika hakutokeki.
Bila shaka sura ikigeuzwa punda hutoki, hata chuoni utakuja. Na hapa leo sisi tuliko hapa msikitini tu, aje mtu mlangoni pale akishasema salamu alaykum, tukiangalia sura ya punda inakuwaje? Patatosha? Kwanza nyoyo tuzitake pa, msinikimbie, mimi ndio mwenzenu katika klasi fulani. Mtaelewa hilo? Mtafahamu hicho? Sasa ikawa yule mwanachuoni yule yeye akajifunika guo hivi. Kwa hiyo akawa watu wanakwenda kusoma kwake yeye, lakini sura yake haionekani. Wako ambao wanadumu wakasoma, wengine wanaondoka. Mtu hatumuoni vipi, hatumjui ni nani. Wanajua jina lake ni mtu fulani, lakini kwamba sasa kuna mmoja alidumu muda mrefu kwa yule shekhe mpaka manake akapata ile elimu hasa kutoka kwa shekhe yule. Siku hiyo akamwambia, leo nataka nikupe siri mwanangu. Sio mwanawe, lakini mwanafunzi kwa mwalimu anakuwa mwanawe. Nataka nikupe siri mwanangu, kwa nini nimefunika sura yangu muda wote huo, na leo nataka nikufunulie uone, kisha nikupe siri. Basi wakati anafunua hivi anakuta uso wa punda. Mwanafunzi akataka kukimbia, akamkamata. Akamwambia usikimbie. Baadaye akamwambia kwamba mimi nilifanya dharau katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mwenendo wa Mtume, katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume amekataza sisi tumtangulie imamu, mimi nikalifanyia dharau jambo hili, nikasema haiwezekani. Kwa hiyo nikalifanya ndio hivyo unavyoniona. Kwa hiyo akamuhusia usifanye dharau wala istizai katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya watu wanafanya istizai na matokeo yake yanakuwa ni magumu sana katika maisha yao, katika hali zao. Yote inakuwa ni adabu ambazo mtu anazopigwa. Kwa hiyo mtu asifanye istizai, bali mtu akikukataza jambo mwambie kwamba ni jambo kweli na misingi, na misingi yake ikoje na dalili zake ni zipi, baadaye katazika. Yani kuwa ni mwenye kuliacha lile jambo, kwa sababu wewe unachotaka ufanikiwe katika akhira yako, kwa sababu sisi tuko duniani kwa ajili ya akhira. Tumeletwa hapa duniani, tumewekwa kwa muda maalumu kwa ajili ya akhira, sio kwa ajili ya dunia. Ni ipi hukumu ya kusalimia sehemu ambayo pana mchanganyiko wa Waislamu na makafiri? Utasalimia, Waislamu wataitikia. Yaani wewe utatoa salamu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamu maana yake unakusudia Waislamu. Na Waislamu watafanya nini? Wataitikia ile salamu. Lengo lako kwamba unakusudia nani? Waislamu, sio makafiri. Umefahamu? Hivyo ndo ambavyo unavyotakikana. Lakini kafiri usiwe wewe wa mwanzo kumsalimia, na akikusalimia basi mwambie wa alaikum basi. Swali mengi. Ni ipi hukumu ya wale wanaodai kuwa sio lazima kufanya matendo ya sunna ilhali zinatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwamba watu wanasema kwamba sunna ukifanya unapata thawabu na ukiacha uandikiwe dhambi. La, kuna sunna za wajibu na kuna sunna ambazo zilizokuwa ni mustahabu. Sunna za wajibu kama hizo ulizozitaja, kufuga ndevu, sunna za wajibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa makemeo makali sana kuhusiana na watu ambao wenye kunyoa ndevu. Ndevu usiziguse kabisa. Na zipo nyinginezo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam sunna ameziwajibisha, na zipo ambazo zilikuwa mustahabu. Kwa hiyo kusema kwamba sio lazima kufuata sunna za Mtume si jambo ambalo kwa la sawa, si jambo ambalo lilikuwa la sawa, bali mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kufuata. Mwenendo wa Mtume ni wajibu kufuata na kuingiza katika maisha yako ambayo wewe unaishi, na utaweza kufanikiwa ikiwa hutomfuata nani? Hutomfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa lazima, ni jambo ambalo kwa la wajibu. Ni madhara gani yanayoikumba jamii ya Kiislamu kwa kutokufuata nyendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Madhara ambayo yatakayokumba jamii ni mengi sana, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amesema falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Allah amesema kwamba tahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na amri yake, kwa maana amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuja kuwapata wao fitna. Fitna maana yake shirki. Kwa hiyo jamii yoyote ambayo ilikuwa haifuati mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamii hiyo kwanza inaingia katika ushirikina.
Kisha maasi yanakuwa ni mengi katika jamii hiyo na mabalaa yanakuwa ni mengi sana katika jamii hiyo. Ni upi wajibu wa muumini iwapo au wakati panapotokea mizozo juu ya kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Yaani huyu anajiona yuko sahihi na mwingine anajiona sahihi zaidi kuliko mwingine. Ni watu kurudi katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuangalia dalili kwamba wewe unasema kwamba uko sahihi, angalia dalili, dalili yako ni ipi? Mtume hapa mimi hicho nilichokifanya amesema hivi, na wewe dalili yako ni ipi? Bila shaka watu wakirudi katika dalili haitofikia mizozo, sijui umefahamu. Lakini watu wa sampuli hii mara nyingi wanaangalia mtu fulani kasema hivi, yule mwingine kasema hivi, sijui umefahamu. Akesha sasa huyu anasema mimi bana mkubali huyu zaidi kuliko huyu, sio sawa, sijui umefahamu. Jambo hilo sio sahihi. Usahihi ni wewe kuangalia huyu amesema hivi kwa misingi ipi, kwa dalili zipi, na huyu amesema hivi kwa misingi ipi na dalili zipi. Al-Imam Shabi alikuwa yeye anasikia hawa anasema hivi, wale wanasema hivi, akasema sasa imefika Shabi kusoma ili kujua haki ni ipi. Wallahi ukisoma kiudhati kabisa utajua kwamba huyu kasema kwa haki kwa sababu ametegemea dalili hii, na huyu amesema kwa haki, amesema ametegemea dalili, au huyu amesema kwa batili. Ikiwa umejikita katika jambo la kusoma dini kisasa. Alhasil, tujitahidini katika kufuata yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutabikisha mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu. Yassarani Allah wa iyyakum. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta,